Hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasimamisha kazi maafisa mapato watatu wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ametoa miezi mitatu kwa kamati kuhakiki mikataba ya mashamba ya ushirika mkoani Kilimanjaro. Na shirika la afya duniani WHO limeidhinisha matumizi ya chanjo ya kwanza ya malaria kwa watoto wa nchi za Afrika zilizo kusini mwa Sahara. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Lindi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasimamisha kazi maafisa watatu wa mapato halmashauri ya wilaya ya Kilwa na kuiagiza taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa TAKUKURU pamoja na jeshi la polisi wawachunguze na kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Waziri Mkuu amewasimamisha kazi watumishi hao wakati akizungumza na madiwani, watumishi na wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa akiwa kwenye ziara ya kikazi na kukagua miradi ya maendeleo katika mkoa wa Lindi.
Wote tunawasimamisha kazi leo hii. Hatuwezi kuwa na watumishi wa umma walioaminiwa na Mheshimiwa Rais, amewaleta hapa Kilwa, muendelee kuwatumikia wananchi, mkusanye mapato ya ndani yakajenge zahanati zao wananchi, zikajenge shule, zikachimbe visima vya maji. Waheshimiwa wabunge wanasimama hapa wanalalamika, fedha tunayo, na Kilwa ni giant district kwenye mkoa huu yenye uwezo wa kukusanya fedha nyingi. Tumeleta posi 97, 55 ndio zinafanya kazi, 42 hazifanyi kazi. Nyie mpo tu mnakusanya fedha mnazila, hata hizo za posi nzima nyie mnakula tu, na wanaokula mnawaona, mnakaa nao tu ofisini wanazidi kula. Haiwezekani. Kamanda wa polisi umeshaambiwa mara kadhaa, kamata wale watu, kamati. TAKUKURU chunguza, mchunguzi. Sasa nawasimamisha TAKUKURU, hakikisha hawa wote mnaweka mikononi na polisi, nenda mchunguze na wapelekeni mahakamani.
Amesema katika mkutano mkuu wa ALAT Taifa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikemea na kusisitiza hatua kali zichukuliwe kwa watumishi wote watakaobainika kujihusisha na matumizi mabaya ya fedha za umma. Geita. Wanafunzi 715 wa kidato cha 4 katika shule 11 za sekondari wilayani Bukombe mkoani Geita wanatarajiwa kufanya mitihani ya kuwapima uelewa na maarifa ya mapambano dhidi ya rushwa, lengo likiwa ni kuwaandaa kuwa mabalozi wa kupinga rushwa wilayani humo. Mkuu wa taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa mkoani Geita, Leonidas Felix, amebainisha hayo wakati akitoa taarifa ya miezi mitatu ya utendaji wa taasisi hiyo kwa waandishi wa habari. Felix amesema mpango huo ni mpango wa kibunifu wenye dhamira ya kupata mrejesho kutoka kwa vijana juu ya elimu wanayopata unaojulikana kama Kigoda Maarifa. Lengo lilikuwa ni kuimarisha ushiriki wa vijana katika mapambano dhidi ya rushwa. Kilimanjaro. Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ametoa miezi mitatu kwa kamati kuhakiki mikataba ya mashamba ya ushirika mkoani Kilimanjaro na kuweka makubaliano ya pamoja na wawekezaji ili kumaliza migogoro. Akizungumza mkoani humo, Naibu Waziri Bashe amesema aliunda kamati ambayo imeshapitia mashamba 20 ya wilaya ya Hai na Siha na kuja na uamuzi wa pamoja kati ya mwekezaji na viongozi wa ushirika. Amesema lengo la kamati hiyo ni kuondoa mikataba mibovu iliyokuwa imeingiwa kati ya wawekezaji na wanaushirika pamoja na kusimamia makubaliano ya ushirika na wawekezaji. Dodoma. Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amewataka wakazi wa mkoani Kilimanjaro kujitokeza kwenye maadhimisho ya 41 ya siku ya chakula duniani yanayotarajiwa kufanyika mkoani Kilimanjaro. Profesa Mkenda ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari na kuongeza kuwa maadhimisho hayo yataanza Oktoba 10, 2021 mpaka Oktoba 16, 2021, ambapo kitaifa yatafanyika katika viwanja vya shule ya msingi Pasua, manispaa ya Moshi. Maadhimisho hayo yamepewa kauli mbiu inayosema zingatia uzalishaji na mazingira endelevu kwa lishe na maisha bora. Tanga. Mkuu wa wilaya Lushoto mkoani Tanga, Kalis Lazaro, amewataka wazazi na walezi kutokuwaacha vijana wao nyumbani wanapomaliza elimu ya msingi na sekondari. Lazaro ametoa kauli hiyo wakati katika mkutano wa hadhara uliofanyika kata ya Mbwei wilayani humo, ambako kwa miaka mitatu mfululizo shule tatu za msingi zilizopo katika kata hiyo zimeshika nafasi ya mwisho katika mitihani ya kumaliza darasa la saba. Amewataka wazazi hao kuacha mara moja tabia ya kuwarubuni watoto wao kufanya vibaya katika mitihani yao ya kitaifa kwa lengo la kwenda kufanya kazi za ndani ili wapate kipato. Kigoma. Waziri wa Nishati January Makamba yuko mkoani Kigoma baada ya agizo la makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango kumtaka hadi kufikia Oktoba 15, 2021 awe amefika Kigoma ili kutatua kero ya kukatika katika kwa umeme ambayo imedumu mkoani humo kwa zaidi ya miezi miwili. Mpango ametoa maagizo hayo baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi juu ya kukatika katika kwa umeme mkoani Kigoma Septemba 22 katika ufunguzi wa maonyesho ya tatu ya shirika la viwanda vidogo SIDO 2021 ambayo kitaifa ilifanyika wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Akizungumzia tatizo hilo, waziri wa nishati January Makamba amesema Kigoma ipo nje ya gridi, kwa hiyo TANESCO itatumia bilioni 3 kwa mwezi kugharamia umeme wa dizeli kwa wateja 63,000 wanaolipa bilioni 1.5. Ameongeza kuwa serikali inatarajia kupeleka umeme wa gridi ya taifa mwakani 2022. Mbeya. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki amewataka maofisa wa uvuvi kuacha kuwatoza ushuru wa usafirishaji wa mazao ya uvuvi nje ya nchi wafanyabiashara wanaouza dagaa katika soko la ndani la Tunduma. Waziri Ndaki amesema wafanyabiashara wanaopaswa kutoza ushuru wa usafirishaji wa mazao ya uvuvi nje ya nchi ni wale wanaonunua bidhaa hiyo na kuuza katika masoko ya nje ya Tanzania, hasa katika nchi za Zambia na Kongo. Ndaki ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wafanyabiashara wa dagaa katika mji wa Tunduma, ambapo kabla ya kutoa kauli hiyo wafanyabiashara hao walimweleza kuwa wamekuwa wakitozwa ushuru wakati baadhi yao hawajishughulishi na uuzaji wa bidhaa hizo nje ya nchi. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Geneva. Shirika la Afya Duniani WHO limeidhinisha matumizi ya chanjo ya kwanza ya malaria duniani kwa watoto wa nchi za Afrika zilizo kusini mwa Sahara. Kwa mujibu wa WHO, chanjo hiyo ni matokeo ya utafiti wa miaka 30 na kuendelezwa na kampuni ya dawa za Uingereza GlaxoSmithKline GSK ikishirikiana na shirika la kimataifa la mpango wa teknolojia inayofaa ya afya PATH pamoja na mtandao wa vituo vya utafiti vya Afrika. WHO imesema mapendekezo yake yanatokana na matokeo kutoka zaidi ya dozi milioni 2.3 za chanjo ambazo zimetolewa kwa zaidi ya watoto 800,000 katika nchi za majaribio ambazo ni Ghana, Kenya, Malawi tangu mwaka 2019. Kwa mujibu wa WHO, zaidi ya theluthi mbili ya watoto katika nchi hizo tatu ambao hawakuwa wakilala kwenye vyandarua wamenufaika na chanjo hiyo na kupunguza malaria kali kwa asilimia 30. Bamako. Askari 16 wameuawa na wengine 10 kujeruhiwa katika shambulio lililotokea katikati mwa Mali. Awali jeshi la Mali limesema askari waliouawa walikuwa 5 na 8 kujeruhiwa, ingawa afisa mmoja wa afya amesema idadi ya vifo imeongezeka. Taifa hilo limekabiliwa na uasi wa wanamgambo walio na itikadi kali ambao walizuka kwa mara ya kwanza katika eneo la kaskazini mwaka 2012. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi tena saa 12 jioni. Jina langu ni Ahmed Abdallah, nikutakie mchana mwema.